Hello everybody, you are hanging out with Loki.
So dear old friends and those I made new, all who came in multitudes or a few. Story lovers, music heads getting in tune, thinkers and dreamers under one moon.
Pull up a chair, make room for the crew. Welcome to the Hangout with Loki. This is a Hangout with Loki. Everybody joining, you are hanging out with Loki. Another episode of the Hangout with Loki. You are gonna have fun if you hang out Loki. Everybody joining, you are hanging out with Loki. Another episode of the Hangout with Loki. You are gonna have fun if you hang out. Hang out with Loki. Hang out with Loki.
Time. Sawa? Tulikuwa naye juzi mtoto mwingine akisema, "Wewe baba, kuja hapa." Mkumbuka?
Mm.
Alafu kuna hizi conversation za ati sasa siku hizi natembea watoto wanasema wacha baba apite.
Mm.
Mimi sikuona nikizeeka.
Respect.
Like sikuiona. Wachana hizi za kawaida tunasema maybe kuna nywele ya white hapa ama hapa. I've never juu circle yangu ni almost the same. Sijaiona progress yangu like age wise and shit because Gidiwe ni ule ule. Sawa? Maboy wangu ni wale wale. Hatufanyi vitu zingine but zile tunafanya pamoja. Sio kama ni get. So in ndani yangu mimi sionangi age, sijuangi hata nikizeeka.
Mm, you still feel young.
Mpaka juzi juzi vile nilianza kuona. Naambia ni Lucinda ubweka nikimwambia akade ni katoto. Unajua nimekaa na miaka sijui 7. And then anauliza uko miaka ngapi? Niambia 34. Yeye ako 20 sijui 27. Like wewe ni mtu mzima. Umeget? Si ati like ni mtoto, wewe ndio umezeeka. So nilikuwa napiga story fulani.
Like tuna feeling hii, we ni kama ukigrow ule mtoto yeye atabaki the same age.
But you see iko hivyo uonangi kama sahi mamako akienda kwa shosho yako, mamako anamuitanga shosho yako anamuitanga mtoto wangu, kasichana kangu. Kwanza wasi wa Kikuyu ndio unaipata sana, utasikia mzee guka ako na miaka 80, si ako na kijana ako 50, anaweza muintroduce kile kile yako. Umeget? Cause yeye anamuona hivyo forever.
Because you'll still be
Si ile disrespect but lazima unaniita kehe.
eh, kwa madhako hata ukuwe na familia you'll still be bado utakuwa mtoi wake.
So ndo nasema now. So wife ya bro alidedingi. So vile alidedi tukaenda wapi mochari. So kusukua ananiambia pale tunaona watu wamekaa kuja hapo. Kaambia mimi najua sasa sikuji huko juu, najua like wa baba wazee ndio wanapanga hizi vitu. Akaniambia Mose, sasa wewe ndio mbaba.
Mm.
Na nikiangalia vizuri wale watu walikuwa wanapanga hii shit yote ni rika yangu. Umeget? Sasa ikani hit shit.
Sasa hiyo umetosha kupanga.
Nikishafika hii place. And then now niko kwa barabara. Watu wananishi mata ni akina nani? Vijana wengine hata yangu nishinda. Uber. Bro, unasikia chiefs juu hapo unaangalia ni rika yako. Uko like what is happening? Apparently yes nimezeeka but si mimi like haikuni hit. Umeget? That's why comment zangu zote tengine unapata nimeambia huyu unajua akadem nikatoi. Like imaanishagi anything, inamaanisha tu mimi bado namuona akiwa yangu kunishinda. But ukisikia kuna watu watatu ama wanne ama watano. Now so nilikuwa nataka kusema hiyo sasa. Apart from hizi za society zenye hata leo tumetaja moja, umetairi sasa usicheze bano. Umeoa sasa ufai kulala nje. Hizo ni zile conventions za usema zenye ni milestones za upuzi. Unaona ati nimefika miaka 30 sasa, so sifai kufanya hii shit. What do you think about hizi celebrations, hizi what are they called? Milestones za humans, naongea kuhusu humans as a people na venye zina affecting life yetu. Do you think zinafaa kuinfluence venye msee anafaa kusurvive? Just because uko na mtoto unafaa kuacha vitu fulani juu society imesema uache?
No. Ndio nimekwambia kulive na kuplease society. Wewe mwenyewe ndio utajiumiza. If you wanna feel comfortable doing that thing, why does it bother someone else? If yeye ana feel bothered, yeye wacha aache kufanya. So me when I'm doing it, wacha kwanza.
But sio ndio unaambia sasa unakaa odd one out. Mbona ufanyi kama watu wengine kwa society? Like ule msee tutamuongelesha juu anakuwa weird. Because weird ni nini? Weird ni Like watu wanangojaga mpaka Saturday ndio wakunywe. Mimi leo niko na pesa na kila kinafanya na ni Monday na ni asubuhi, mimi nakunywa. So ukienda ukitokea kwa society kama umekunywa, watakuwa like, "Oh, jamaa amekunywa Monday asubuhi." But it's not necessarily wrong, ni vile tu mlikubaliana ishi itafanyikaga hivi. Umeget? Ama ni kama Sunday upate kadem na kama micro mini. Hiyo siku inakuudhi more kuliko Monday. Kwa like leo ni Sunday, jo ni siku ya chachiko, mbona amevaa hivi? Umeget? What is it about vitu zinafanyanga? Like I feel like hii ndio inatuuanga sisi. Cause Gidi, ukishaanza kuambiwa wewe umefika 40 sasa huwezi cheza hii game, unajilimit kufanya vitu fulani zenye maybe zimekuwa zikikufanya ukuwe healthy. Umeget? Bro, kuna mtu anavuta hiyo sigara alafu anakimbianga kimbia, unapata lungs zake ziko fit. Like labda hata inamfanyaga. Gidi, nikuulize, ukisikia njaa unafanya nini? Unakula. The same way ndo nakwambia kuna kitu fulani unafanyanga ndio kitu ingine ifanyike. Sijui kama umeget. Nimepigia Mose ndio tu hang out tupatane jioni. Nimefanya hii ndio imefanyiwa. Umeget? Unahitaji kupitia Gaza usiku saa 5 ukishikiwe kisu ndio usipitie Gaza. So huwezi sema Gaza ni mbaya ama kuibiwa ni mbaya ukose ku acknowledge venye imekushape. Sijui kama umeget. Huwezi sema umaskini ni mbaya, Gidi, usahau venye imekufikisha mpaka hapo kwenye huko ati ume understand umaskini ni mbaya. Ni mbaya. Kuna watu wako na pesa hata unapata mzee anasema, "Hey, hii pesa ndio mbaya, imetuharibu kwa life yetu." Umeget? Ali have kukuwa na hiyo pesa. Umeget? So hizi convention mimi naona kama zitu limit big time. Na siongei kuhusu hizi za kawaida kama usipige mtu kofi ama usilale na bibi ya mtu. Again, ni convention, but naongea kuhusu wewe umeshakuwa mzee, usifanye hivyo sasa. Church sasa usifai kwenda na nati. Like bro, kuna hiyo ni bo mimi as a person, because kama mimi nilitoka church but na understand mbona wanaendaga church, so siwezi taka mtu anipigie kelele nilitoka church kama yuko ready. Mimi mbona umwambie mbona mimi nafikiria church si kitu ya maana? Umeget? Tunaweza kubaliana tu tuseme differences zetu zinatuweka hapa. Wewe unaendanga church, mimi siendangi church, na tunapendana, tunasikizana, hiyo ni sawa. Ukianza kunikelelesha mbona mimi siendangi church, mimi ni mjinga, mimi naweza kuambia wewe mbona wewe ni mjinga unaendanga church, na sisi wote tutakuwa right ama wrong. Na how about tusiongelee hiyo story? Cause wacha kuja kuniambia rafiki yako anafaa kufanyiwanga hivi. Hiyo ni wewe unafaa kufanya rafiki yako hivyo. Wewe hujui mimi na rafiki yangu tunafanyanga aje. Umeget? Ati wewe na Gidi mnatukana nanga, tunatukana nanga. Wewe hiyo tunafikiria unafikiria ni matusi, kwetu si matusi. Si tuna banter. Tunaongea tu hivyo ndio tunaongeanga as a matter of fact. Mnashautiana hivyo ndio tunaongeaga. Kwa hivyo ukikuja kuleta ati marafiki wafai kufanya, utaanza ku affect relationship yetu.
Hiyo ndio conversation yetu. Yeah, we kama na best yako hamfai kufanya.
Msifanye.
Msidu.
Ama ni wewe hata wewe unafaa inaitangwa projection. Ni wewe unasikianga wewe mko na wife yako hapa mmefanya vitu fulani zikawawakia. Umekuja kwangu unaanza kuniambia, "Mose, wife hafai kufanyiwa hivyo. Wife anafaa zi sema tu ulifanyia wife yako aje, mimi kama inanibamba ndaichukua, kama iba okay.
Ati mnafaa mfanye hivi ndio.
Ama hata tu drop. Bro, ni ngumu sana pale tunaongea kuhusu intricate issues za familia zetu. Tunaongea tu general, mimi leo de mama ni bo. Lakini huwezi niambia kila kitu juu Gidi. Ile siku ndaanza kukwambia wewe unashinda ukiniambia kuhusu hivi tu alafu bado unashindaga na yeye. Then nafungua mlango ya wewe ile siku utaacha kuniambia hizo vitu na mimi nikaanza kukasirika. Juu baby Gidi tunapatanaga unanipea hizo mastori. Ndio maana tuna spending time poa. So wewe mimi kukwambia usiniambie hizo like hizo vitu za upuzi ni kukwambia wewe usiniambie hizo vitu. Na wewe kosa kuniambia hizo vitu ni kumaanisha hatuna story. Then mbona naanza kuambia kina Yujo Gidi siku hizi atake ku hang out na mimi bila kuaddress the fact that zile stories zenye Gidi uniambia nilimwambia asiniambie sasa. Sijui kama get. So mimi naelewa. Lazima nielewe mbona Gidi shida kiniambia kuhusu dem ni mbaya na bado nako na yeye. There must be something that mimi sijui. Na that's why Gidi hizi discussions zetu zote utajapata umeniambia huyo demu wa Chacha Lucy. Utakuwa like, nini mbaya ama kunaendaje hapo kufanya vizuri. Kwa nini juu after nimekwambia kidemu kijinga ni kishetani. Wacha hata nikutumie so mbili ilikuwa hapa. Then I realize I don't think Mose like anachukia huyo dem, ako too disappointed ama kuna vile ana feel na mimi ndio best yake, ana share. So I feel like ukifika place usikie kwanza ile Waluo wanakuwa nayo upuzi. Sisi kama mila yetu unatoka hapo hivyo because utaanza kufanya vitu kama mila yenu, una forget kuna vitu zingine ufanya nyingi za mila yenu. Hii moja ndio utafanya ndio kwa hiyo mila. Sijui kama get. Mtu ananisimamisha kuniambia angekuwa mekaka mekaka mekaka, and then ni realize hata kuna vitu zingine sifanyangi.
But mi husema unaona ikifikia ni time ya marriage. Mi husema the person mwenye msee amechoose, eh? Hapo nyi wawili mnafaa mset vitu zenyu.
Mwache kufuata mambo za traditions sijui za nini.
Yeah.
Set your own tradition.
Quality, yeah, hii ndio point.
Unaona?
Tradition is you set yours, to set zetu.
Eh, wacha tu set zetu. Mimi kwa hii hao siwezi taka uingie hii masaa. Mimi kwa hii hao siwezi penda ufanye hivi.
Eh. Sasa shida ni yeye ataenda kuambia mtu mwingine na huyu mwingine aende kufanya kusema hizo vitu zifanye kwao. Unajua Gidi akifika au oshiwa mguu anaweka nguo hivi anafanya yangu. Bro, Gidi anaosha nguo mguu juu anukanga mguu. Umeshika? Bro, unataka nioshe mguu?
Marriage should be about two people.
Mambo yetu different na tusishare.
Mambo yetu different.
Nisikwambie Gidi unataka nini?
Eh. Hata tukuwe tumejamishana Mose uingie hapa. Eh, hatufai kushow.
Na hata mkishow nisipiki kitu kama big thing ati niende hii ni influence kwangu ati unajua Gidi alifanya hivi, Gidi aliingia akapata babe kwa hivi na kumwambia babe umeshindaje.
Ati ingia kijamingi hata afanyange. Eh.
So mimi naanza kumwambia babe ameshindaje na hata labda like hiyo story hata kama ndashare niseme tu Gidi jana walivurugana, but nisiende kwa details za mbona walivurugana because I don't know. Gidi ukiniambia vitu kidogo uniambiangi zote, uniambiangi hata ulifanya nini. Umeget? Uniambianga tu dem alifanya.
Na hiyo ndio kitu inakuanga.
Uniambiangi ati alinipata nikiwenki ama alifanya nini.
Anytime someone tells a story about someone, hajai jiinvolve alifanya wrong.
Sikiza. But ngumu. Ngumu.
Hata kama alikuwa na some wrong in it.
Na that's why mimi hata mko na possibility najiambia Lucy kama kuna mabeste pia na niko sure anashinda ngome ni mwanaume type gani.
Bro, that's why mi hata sinanga beshte. Mama, mabeshte wake si mabeshte wangu.
Eh.
Because it doesn't concern me.
Na pia mnafaa kuwa na watu different.
Wewe ulituona ile siku tukiwa kwa ile bash. Mi nilihanga na wewe na Yujo because
Na yeye ndo mwacha afanye shughuli zake.
your friends are not my friends. Si ati sasa because umewaleta hapa ni hang out now.
Na the moment umeanza kuwa hivyo ni mbaya juu ataanza kuambia hey, life yako usema hivi. Sasa unajua Gidi kuna kitu moja nilikuwa naambia Yujo siku nyingine. Na kama sasa tunakuwa hapa tunaambia hey, Yujo huyo dem ameingia, umeshika huyo kidem like inampumbaza and shit. Sisi ni mabest tunaweza ongea hiyo kitu venye iko. Yujo akakuja sikia tukiongea, naweza takaelewe hivi. Sisi tuna discuss hizi vitu tukiwa kivyetu na haita influence venye pali tuko.
Na haitatoka hapo nje.
Gidi the same way. Tukiona Yujo kuna siku tushaitaja story kitu moja ama mbili maybe kuhusu wewe na Ann. Sisi tutaka jam ndio hiyo. Wewe na Yujo kuna siku mshaitaja kitu moja yenye mimi labda ningesikia ningejam. But the fact that amjaniambia mama mjakuja kunipurumisha inamaanisha sisi ni humans. So Lucy ako na ruhusa, hata mimi naweza taka aende ambie huyu mtu mwingine vitu zangu mbaya zimtoke. Umeget? Juu hawezi niambia mimi. Bro, huwezi enda kuambia polisi kuhusu polisi, it making sense. Kwa hivyo wacha mimi niambie Gidi juu Gidi anaweza nielewa. Na ile siku Gidi utaenda usikie Lucy story yake, uta realize hawa watu wawili wako na shida wote. Umeget? Tuko like Marcel aliniambia ukweli na Lucy ameniambia ukweli. So unaona wewe ndio smart, wewe ndio moist juu uko na story zote mbili. But imaanishi uta ignore yangu. Mimi nakwambia mimi nasikia vibaya. Bro, mimi ni best yako. Unafaa like unisikize. But imaanishi pia upige Lucy. Unamaanisha Lucy akikuja na story yake isikie pia ni sawa. Umeget? But usikuje sasa kuambiana siku nikava nimeona babe tufanyange hivi. Nikikuja hapa hivi nifanyange hivi. Bro, wakiki. Bro, kuna couples wanakaga wewe una simu pale, yako na simu hapa. Na wako peaceful. And then mimi nakuja naanza kuambia yani hii ndio ndoa yenu sasa ndio maana inaharibika.
No, it doesn't bother them.
Hata muongee na mko wawili. Bro,
Sisi yetu tuko okay hivyo.
hii shit sijui kwa.
Wewe kama yako hamko okay. Ambia wako weke simu kando, wewe chukua nini weka kando.
Wacha niweke ngoma moja tumalize hii shit.
Vita ya wamama, ndugu yangu, vita za wamama usiwahi. Vita ya wamama, ndugu yangu, vita ya wamama kiwalai. Vita ya wamama usiingilie, usikuwe huyo mtu blood fucking. Shida za wamama ushuhudie, lakini usiwahi kuwa mtu blood fucking. Kuwa mtu blood fucking. Heri mom na babe wanyoroshane wapingane mangumi, alafu winda ataka na mimi siku kama 10. Juu ni attention, my attention. Hawa wanadada wanataka win-win for me, kupigana kwenu kwangu ni baraka. But even as they fight trying to give me a show, these are the ground rules they should know. Babe, ukumbuke mama yangu ako na sukari, na mom ukumbuke huyu ndio dem damari. Vita ya wamama, ndugu yangu, vita za wamama usiwahi. Vita ya wamama, ndugu yangu, vita ya wamama kiwalai. Mangume, makofi, kuchunwa, kuumwa, mangumi, matusi kwa sababu yangu. Makofi, mangumi, mangumi, kuumwa, kuchunwa, ametolewa
Kwa sababu yangu. Who is who? Tutaiua sahi. Who is who? Tutaiua hii leo. Who is who is the winner of the fight? Is who is who? One, two, three, fight. But I'll tell you something a friend of mine said to me about this kind of situation. Of all the things in the world, this feels like something I should mention. Vita ya wamama, ndugu yangu, vita za wamama usiwahi. Vita ya wamama, ndugu yangu, vita ya wamama kiwalai. Vita ya wamama usiingilie, usikuwe huyo mtu blood fucking. Tutakukimbiza huko na ujinga, usikuwe, usikuwe ami stupid. Wamabaina wapigane mangumi, winner ataka na mimi siku 10. Arebu kumbuke mama ya ako na sukari, kunitamani.